Wanasema Waswahili, ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo, na lipo jambo. Kwa mara ya kwanza tunakuletea 254 Teke TV Fresh and Worthy kwa burudani, elimu, makala, habari. Hapa ndipo, na iwapo unadhani ya kwamba unajua, basi utajua hujui utakapotizama 254 Teke TV. Leo tunaangazia matumizi ya lugha ya Kiswahili. Hapa nchini Kenya lugha ya Kiswahili ni rasmi. Ina maana ya kwamba inaweza kutumika katika ofisi ya umma, ofisi ya serikali, hata ofisi ya kibinafsi. Katika kila eneo la umma au la kibinafsi hapa nchini Kenya unao ruhusa ya kutumia lugha ya Kiswahili. Takwimu za hivi majuzi za tuarifu ya kwamba asilimia 40 tu peke yake ya Wakenya ndio walio na uwezo wa kuimudu na kuielewa na kuitumia lugha ya Kiswahili. Aidha, asilimia 60 bado hawajaweza kuielewa na kuitumia lugha ya Kiswahili barabara. Hii leo niko katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kutangamana na baadhi ya wanafunzi kujua iwapo wanajua rangi katika lugha ya Kiswahili, hususan rangi za bendera ya Kenya. Tunayo rangi ya kijani kibichi, rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi nyeupe. Basi tutakuwa tukizungumza na wanafunzi kujua iwapo wanajua rangi katika.
Basi niambieni color za flag kwa Kiswahili.
Colors za flag.
Ah, ya Kenya.
Nyeusi. Nyeusi, nyeupe, nyekundu.
Aha.
Kijani bichi.
Kijani? Ni nne.
Nyeupe.
Aha, nyeupe ni 254 Teke TV. Na nilikuwa nataka kuuliza tu swali dogo rahisi. Ni nataka mniambie bendera ya Kenya rangi zake kwa Kiswahili.
Nyeusi, black, nyeupe, white, kijani, green,
Aha. Hiyo ni gani?
red.
Nyekundu.
Nyekundu.
Ah, asanteni. Na nataka sasa uniambie hizo rangi za flag ya Kenya kwa Kiswahili. Ah.
Rangi nyeusi,
Aha.
kijani kibichi na nyekundu.
Aha. Na ukizitafsiri Kizungu, unajua unaweza kuwa wasema kijani kibichi lakini hujui kwa Kiingereza yaitwaje.
Kijani kibichi ni red, ni green.
Aha.
Nyekundu ni red.
Aha.
Nyeusi ni black.
Nyeusi ni black. Shukran sana.
Ahlan wa masahlan wa marhaba, hujambo na karibu katika 254 Teke TV katika makala yetu maalum haya. Jina langu ni Emmanuel Matano. Majuzi hapa nchini Kenya, gavana wa Benki Kuu ya Kenya CBK, Daktari Njoroge alizindua noti mpya. Hivi leo tupo katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kuzungumza na wanafunzi kubaini iwapo wamezoea noti ambazo hivi karibuni tutakuwa tukiacha kuzitumia. Na hapa mkononi mwangu ninayo noti ya shilingi 50, upande wa nyuma kukiwa na pembe za ndovu kuashiria mji wa Mombasa na vile vile kuonyesha baadhi ya ngamia. Hivyo basi tutakuwa tukizungumza na wanafunzi kubaini iwapo wanajua ni nini hasa kilichoko katika picha hii ya shilingi 50.
So this is 254 Teke TV. We have some random questions that we want to ask and then we see if you know or you don't know. Tuangalie, sawa sawa. So I have a question that I want to ask. Unajua say government wamechange the currency, eh? Kuna hii new notes. Sijui kama wengi wameshika, but I want to ask 50 bob ya Kenya hii ya zamani, achana hii mpya. Huko nyuma imechorwa nini? Eh? Imechorwa nini? Hujaishika hiyo 50 bob? No, the old one.
Oh, the old one.
Yeah, the old one, yeah, the old one, not the new one. Imechorwa nini? Si unaona hata hiyo old one hamjui. Imechorwa nini? Ati huyo amesema KCC. Sasa si no, so, no. Si umekuwa ukishika hii pesa for the longest time. Eh? Hata ukianza kutumwa dukani na madhe, I think the first note alikupatia ni 50 bob. Juu alikuwa anaogopa kupatia 500 ama 1000, kupatia 50 bob. So hiyo ni kama mmeshindwa, si ndio?
Ni nini?
Nani ana simu hapa?
Sisi nani ako na
Hapana, hakuna kuangalia, si mmekuwa mkitumia hii do for a very long time.
Ah, mimi situmiangi 50 bob.
Si mbele imechorwa Jomo
50 bob.
Ah, 50 bob.
Kenyatta.
Eh?
Mimi natumianga so.
Ah, wewe acha.
Natumianga so, niulize so.
Hata ungeniuliza mbao hapo.
Ah, basi basi, wacha niulize swali lingine. Sasa juu hiyo 50 ni kama mmeshindwa. Wacha niulize. Sawa, wacha basi niwapatie a very simple story alafu nione reaction yenu. There is a husband and a wife. Sawa sawa. So wamechoka na maisha, bwana anaenda nyumbani anaambia bibi, tumalize hii maisha, twende kwa mlima mrefu sana, tujirushe, tukufe.
Eh?
Hii maisha imekuwa ngumu, sawa. So kufika
Unafikiria ikikuwa ngumu ingemzuri.
huko juu ya mlima akiwa na bibi yake, so akawa na count 1 2 3 and then wajirushe. So walivyohesabu 1 2 3, bwana akajirusha, bibi hakujirusha. Sawa. So wakati bwana alikuwa anaanguka kufika katikati, kumbe alikuwa na parachute, akapress parachute akarudi juu. So between the husband and the wife, nani alibetray mwenzake?
Bwana.
Ati both?
Hakuna both.
Hmm?
Ni wife.
Okay.
We,
Hakuna hapo cha wife.
Ah ah, si walikuwa wameplan waruke.
Wife ndiye alileta story.
bwana ndo aleta story ya kusema turuke.
Turuke. Kufika kuruka bwana ndiye aliruka.
Bwana ndo akaruka, bibi hakuruka.
Bwana ni mjinga bwana.
Lakini ya bwana hakujirusha akakufa.
Si bwana, ni bibi.
Bwana si alikuwa na parachute.
Ah, mbona bibi hakuruka?
Hello. Hello. Mko aje? Naona mna enjoy lunch. So ningependa niulize maswali. Swali tu mjibu tu random. Ni simple question. I want to see your reaction, sawa? Ama kama mnajua ama mjui. So unajua tumeintroduce new notes. Pesa mpya ya Kenya. Sijui kama mmeshika, kuna mtu ameshika? Kuna? So mimi sitaki kuuliza hiyo mpya, nauliza ile ya zamani. 50 bob ile ya zamani. Nyuma imechorwa nini? Imechorwa nini? Hamjui? Na hiyo kitu umeitumia kutoka ukiwa 5 years. Ah, angalia vile anaanza kufikiria. Ati ndovu.
Iko na
Iko na? Haujui? Alright. So kama hiyo bado mnafikiria, nyuma 50 bob imechorwa. Imechorwa ndovu, pembe za ndovu na ngamia. Sawa, kama mko mjui. Because hiyo mmeshindwa, acha niulize ingine. Sasa there is a husband and a wife, sawa? So husband amechoka na maisha, wanakula msoto, then bwana anaambia bibi, twende kwa mlima mrefu, twende tujirushe, tujitoe maisha, kwa sababu hii maisha imetushinda. So kufika kwa mlima, bibi si alikubali, wakaenda. Kufika kwa mlima, wakasema tuhesabu 1 2 3 and then turuke, sawa? So kuhesabu 1 2 3, bwana peke yake ndo aliruka, bibi hakuruka. Sasa wakati aliruka kufika katikati, bwana kumbe alikuwa na parachute. So akapress parachute akarudi juu. Sawa? So between the husband and the wife, nani alibetray mwenzake?
Husband.
See the husband.
Mbona uniambie nijue?
Exactly. Na unajua
Si kuna life yako na life yangu.
But si bibi alikubali hiyo plan wakabili.
Ni vile tu anataka arrest in peace. Ajuange bibi yake alifeli.
So wewe unasema ni the husband.
Sababu me personally bibi hakuwa na si tunaambiwanga be submissive.
Wewe mbona unasema ni the husband?
Labda hiyo ndio alikuwa ana partake in. Alafu bwana yeye hata okay, tuseme waliruka wote, si obviously bibi angekufa, si ndio?
So nataka tuulize, I'm just going to give you a simple story and then out of that story some niambie your opinions. Sawa sawa. So there is a husband and a wife. So the husband, oh, your husband and wife, huh?
Yes.
So there's a husband and a wife. Now wamechoka na maisha. Bwana amejaribu everything but amechoka na maisha, yani amesema sasa mahali imefika ni kujitoa uhai. So atamwambia bibi yake, amwambia sasa sisi tujitoe uhai tutoke katika this world. So aseme sasa kuna mlima mkubwa mahali huko, tuende kujua the top. Tukifika huko tuta count 1 2 3 and then tujirushe tukufe. So wakafika kwa hiyo mlima and then the husband akahesabu 1 2 3. So the agreement was wajirushe. So bwana ndo akajirusha peke yake, bibi hakuruka. Sawa sawa. So wakati bwana alijirusha, sasa unajua of course anaenda kukufa. Kumbe alikuwa na parachute. So kufika katikati ya mlima akapress hiyo parachute na akarudi juu, na bibi hakuwa amejirusha. So between the husband and the wife, who do you think betrayed the other one?
Both of them are between one another.
So both of them walikuwa na betray.
Eh.
What's your opinion? Do you think it's the husband, because the husband ndo alikuja na that plan?
Kwanza the wife did something very wrong. Alikatalia huko juu.
Eh, alikataa na bwana ndo akaruka.
kama hangekuwa na nini na parachute. Although even the other one, na bibi angejirusha na hana parachute.